Kwanza kabisa tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Hatimaye tumeimaliza ziara yetu ya takriban siku 10 nje ya mipaka ya Tanzania. Tukianza safari yetu kule Niger na hatimaye tukimalizia hapa Morocco, na Mwenyezi Mungu akitujalia usiku wa leo tunaianza safari ya kurejea nyumbani, safari ya kurejea Dar es Salaam, safari ya kurejea Tanzania. Tuseme tu kwamba malengo yetu hayakuwa kama ambavyo tuliondoka nayo Dar es Salaam. Tulianza safari yetu tukiwa na malengo ya kuvuna alama 6 kwenye michezo miwili ya ugenini. Ikishindikana sana basi tupate alama 4 kwenye michezo miwili ya ugenini, na kama mambo yangekuwa magumu sana basi tupate alama 2 kwenye michezo miwili ya ugenini, lakini bahati haijakuwa kwetu. Wapinzani nao wamekuwa bora kwa upande wao, na hatimaye tunarejea nyumbani tukiwa na alama 1 peke yake. Tunasema asante Mwenyezi Mungu, ametubariki kile ambacho ameona kinatufaa kwa upande wetu. Kwa upande wa Simba hatuna cha kujilaumu, hatuna cha kuanza kujibeza, bali tuna mafunzo makubwa ambayo tumeyachukua katika mechi hizi mbili za ugenini. Tunajivunia kile ambacho tumekipata kwa sababu tumepoteza mchezo mmoja katika mashindano yenye mechi 6. Kwa hiyo bado tupo kwenye mstari wetu. Tumepoteza alama 3, lakini tumesaliwa na alama 9 mbele za kuendelea kupigania, na bahati nzuri zaidi alama 6 ni nyumbani kwa Mkapa. Kwa hiyo bado tupo kwenye right track, bado tupo kwenye mwenendo mzuri, na tunaamini kabisa tunakwenda kutimiza malengo yetu. Mchezo dhidi ya RS Berkane, wote nafahamu tumeuangalia, vijana wetu wamepambana, wamepigana, lakini bahati haikuwa kwetu na wapinzani wamekuwa bora na hatimaye wamevuna alama 3 na magoli 2. Kwa hiyo niseme tu kwamba kongole kwao, kwao wamefanikiwa, kwao wamepata alama ambazo walizihitaji. Sasa ni zamu yetu. Tarehe 13 ya mwezi wa 3, RS Berkane anakanyaga ardhi ya Tanzania, anakanyaga dimba la Benjamin Mkapa, anakuja nyumbani kwetu kama ambavyo yeye amenufaika na nyumbani kwao, kama ambavyo amepata alama 3 nyumbani kwao, ndivyo ambavyo mnyama Simba anakwenda kuvuna alama 3 mbele ya RS Berkane. Ni mechi ngumu, ni mechi ya kimaamuzi, ni mechi kubwa, ni zaidi ya fainali, ni mechi muhimu kuliko pumzi kwa binadamu, ni mechi muhimu kuliko damu kwa binadamu, ni mechi muhimu kuliko dawa kwa mgonjwa, ni mechi yenye thamani kubwa kweli kweli. Na mechi kama hizi Simba Sports Club tunafahamu namna ya kucheza mechi za kimaamuzi, mechi zenye kuamua hatma ya taasisi, hatma ya klabu, hatma ya nchi. Simba Sports Club inafahamu namna ya kudeal, namna ya kucheza na namna ya kushinda mechi hiyo. Hatuna wasiwasi hata kidogo. Berkane hakuna rangi ataacha kuona siku hiyo. Berkane hakuna jina ataacha kuita siku hiyo. Berkane atakumbuka watu wake wote katika maisha yao, lakini hakuna ambacho kitamsaidia siku hiyo. Ni mnyama Simba ndiye ambaye anakwenda kufanya vitu vyake siku hiyo. Niseme tu kwamba tumepoteza mchezo dhidi ya RS Berkane, lakini bahati nzuri zaidi Berkane anakuja nyumbani, Berkane anakuja Dar es Salaam. Hakuna namna, pointi 3 tunazitaka, na insha Allah kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa juhudi zetu wachezaji na viongozi, tunaamini kabisa alama 3 tunakwenda kuzichukua na hatimaye kufikisha alama 7. Kwenu mashabiki wa Simba, msihuzunike hata kidogo, msio na mashaka hata kidogo, bado tupo kwenye mwendo mzuri. Tumeona hii leo kwenye mechi yao mashabiki wakihanikiza mwanzo mpaka mwisho. Sasa ni wakati wetu, ni wakati wa kuwajibu, ni wakati wa kuonesha RS Berkane kwamba mashabiki wenu ni cha mtoto. Njooni muone mashabiki wa Dar es Salaam, njooni muone mashabiki wa Tanzania. Ni jukumu letu kujaza Benjamin Mkapa, na kama haitoshi kuhanikiza mwanzo mwisho, kushangilia mwanzo mwisho, kuhakikisha kwamba siku hiyo tunavuna alama 3 kwa kishindo kweli kweli. Hizi ndo mechi ambazo mnyama Simba huwa anacheza na kufanya balaa kubwa barani Afrika. Tumeshuhudia US Gendarmerie akishinda nyumbani kwao tu, tumemuona ASEC Mimosas anashinda nyumbani kwao tu, tumemuona RS Berkane anashinda nyumbani kwao tu.
Mnyama Simba pia ni muda na sisi wa kushinda nyumbani kwetu. Tumeshashinda nyumbani kwetu mechi ya kwanza, ni mechi ya pili ya kwenda kushinda nyumbani. Inawezekana, haijawahi kuwa ngumu kwa Simba akihitaji alama tatu alafu akazipata kwa tabu. Niseme tu kwamba siku itawadia, siku imewadia, ni siku ya wanasimba kwenda kuonesha ukubwa wetu na kuvuna alama tatu. Tunarejea nyumbani, narejea sasa kwa ajili ya ligi ya nyumbani. Tuna mechi mbili hapo nyumbani kabla mechi yetu dhidi ya RS Berkane. Ebane, hii sio mechi ya kukosa, sio mechi ya mwanasimba kukaa nyumbani, sio mechi ya mwanasimba kukosa uwanjani siku hiyo. Ni mechi ya kila mwanasimba kuja Benjamin Mkapa kuja kushangilia timu yake. Hii ni zaidi ya fainali, hii ni kubwa kuliko, hii ni kubwa zaidi ya kubwa. Hii ni mechi yetu, hiyo ni siku yetu, ni siku ambayo wanasimba tunapaswa kuvuna alama tatu kwa kishindo na kwa kisago kikubwa. Inawezekana.